Vya Nyamagana kuanzia saa 3 kamili za asubuhi. Akizungumza na waandishi wa habari mapema leo Agosti 12, 2025 katika msikiti wa Sheikh Abedi uliopo mtaa wa Uhuru wilayani Nyamagana jijini Mwanza, Sheikh Kabeke amesema lengo kuu la kuandaa kongamano hilo ni kutoa elimu ya kina na hamasa kwa Waislamu kuhusu ibada ya hija. Hapa yakaulizwa maswali kadha wa kadha na baadaye kujibiwa na mashehe kutoka Zanzibar. Kubwa zaidi ni umuhimu wa kongamano hilo licha ya kuwa Watanzania wengi kudhaniwa kutokuwa na uwezo wa kwenda kuhiji kutokana na kile kinachosemwa kuwa ni hali duni ya kimaisha. Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Mwanza.
Kwa niaba ya Ofisi Kuu ya Shughuli za Hija katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninayo heshima kuwakaribisha kwenye mkutano huu na kuwapa taarifa rasmi kuhusu kongamano kubwa la hija litakalofanyika Jumamosi ya tarehe 16 mwezi huu wa 8 mwaka 2025 katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza kuanzia saa 3 asubuhi. Kongamano hili limekusudiwa kutoa elimu ya kina na hamasa kwa Waislamu kuhusu ibada ya hija, nguzo ya tano ya Uislamu na moja ya ibada kubwa zaidi inayomwandaa muumini kwa msamaha, utakaso wa nafsi na mshikamano wa umma wa Kiislamu duniani. Ndugu waandishi wa habari, mada kuu zitakazojadiliwa katika kongamano hilo, tutakuwa na mada takriban 5. Kwanza, tutakuwa na mada falsafa ya hija na misingi yake. Pili, dhana sahihi kuhusu uwezo wa kutekeleza ibada ya hija. Tatu, kuhamasisha Waislamu kuhusu umuhimu wa hija. Nne, kuwashajiisha wenye uwezo kuwasaidia wengine kutekeleza ibada ya hija. Tano, maandalizi ya hija ya mwaka 2025. Ndugu waandishi, umuhimu wa hija kwa Muislamu. Hija sio tu safari ya kimwili kuelekea nyumba tukufu ya Allah, bali ni safari ya kiroho yenye malipo makubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, hija iliyokubaliwa, yani haji mabrur, haina malipo mengine isipokuwa pepo. Hadithi ya Bukhari. Hija hufuta madhambi, hujenga mshikamano wa umma wa Kiislamu na humkumbusha Muislamu wajibu wake mbele ya muumba wake. Ndugu waandishi wa habari, leo tupo hapa kwa sababu tunaamini nyinyi ni nguzo muhimu katika kufikisha ujumbe huu kwa jamii. Nyinyi ni mabalozi wa habari mnaoweza kuhakikisha ujumbe wa kongamano hili unafika katika kila kaya na kila kona ya nchi yetu kupitia vyombo vyenu vya mawasiliano. Tunaomba kwa dhati kabisa na unyenyekevu mkubwa muitangaze taarifa hii kwa nafasi za juu kwenye vyombo vyenu vya habari, iwe kwenye vichwa vya habari vya magazeti, taarifa kuu za habari redioni na television na mitandao ya kijamii. Tunaomba muhamasishe hadhira yenu kuhudhuria kongamano hili, kwa sababu kila anayepata elimu na hamasa ya hija kupitia kongamano hili atakuwa amefaidika kiroho na kijamii, na nyinyi mtakuwa sehemu ya malipo ama thawabu hizo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani tukufu, na nanukuu, na watangazie watu hija, watakuja kwa miguu na juu ya kila mnyama aliyekonda, wakija kutoka kila njia ya mbali. Hii ni Suratul Hajj aya ya 27.
La kwanza linahusiana na Uwezo kwa mtu ambaye anahisi hali yake ya uchumi ni duni kabisa, hana asset yoyote. Je, huyu kuna ulazima kufika katika kongamano hili la Nyamagana hiyo tarehe 16? Tunasema kwanza ni muhimu sana. Sisi tunapoizungumza hija, tunaizungumza hija kwa upana wake. Kitu cha kwanza tunasema katika hija ni nia, imani, kwamba ile ni nguzo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha kwa Waislamu, lakini amesema wa atimul hajja wal umrata lillah wa adhin fi nnasi bil hajj, ni amri. Kwa hivyo kwanza ukubali kupokea hii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwe na hali yoyote ya maisha. Hili la kwanza, kwa sababu kula al-a'malu binniya, ukifanya hili utalipwa hata kama huna uwezo wa kwenda hija kupitia nia yako. Hili la kwanza. Lakini la pili, tutauangalia uwezo wako utakapokuja pale, utaweza kuangalia maelezo ya viongozi watakavyotoa ufafanuzi kuhusiana na suala la uwezo, kwa sababu tunaambiwa balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja nafsi yake anaijua zaidi ilivyo. Sasa utakaposikia utajiuliza na utapata jawabu mwenyewe. Nikupe tu kwa ufupi kwamba kulikuwa na mama mmoja, Mama Fatma, alikuwa anakaa Mwananyamala, alikuwa anapika maandazi na ameenda haji kwa sababu ya kuchoma maandazi tu. Ndugu zetu hawa wa Indonesia, wa Malaysia, wengine wanauza machungwa, wanaenda haji, wanatengeneza viatu, wanaenda haji kwa sababu wameweka nia na wameweka na asbab. Njoo katika uwanja Nyamagana upate kusikiliza mashehe wa kukufanulia nini uwezo kwa kila Muislamu ataweza kuangalia katika namna gani. Hili labda niishie hapo katika swala la kwanza. Ama swala la pili, swala la hija na biashara. Sisi kwa ofisi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hatuamini kama kuna biashara katika hija. Tunasema kuna kuhamasisha na kusimamia ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwenye kusaidia kwa namna yoyote kumfanikishia Muislamu mwenzake kwa ibada hii, na yeye hulipwa kama vile na yeye ameifanya ile ibada. Wewe binafsi ndugu yangu, kiongozi mwenzangu, ukenda ukampelekea salamu hizi ndugu yako Muislamu, ende asende haji, lakini ukamwambia nakushauri, nakupa nasaha, nenda hija, unaanza kulipwa na unalipwa kama yeye ataitekeleza ile ibada ya hija. Sasa hii kwanza fursa tusiiache, lakini faida kubwa anayopata hizi taasisi, viongozi wenzangu, ni ile kuambatana na wale mahujaji kuenda kufanya ile ibada. Lakini tukikuchambulia, njoo tukae tukuchambulie nini kinachofanyika katika gharama unazolipia hija, utaona fedha yako unailipia ndiyo unayoitumia katika huduma za hija.
Ni kwamba madhumuni makubwa serikali kukubali vikundi vingi ni kwamba manistataa inatofautiana, uwezo unatofautiana, na aligusia kwamba kutokana na wingi wa vikundi hivi kuna vikundi vya bei ya chini ambapo alisema Sheikh au navyokutumia kusema ambao tunapokea bei zao kinaanza na milioni 12 za Tanzania, mtu tayari anakwenda kufanya ibada hija. Na tuna kikundi kikubwa zaidi katika uwezo kinakwenda kwa dola 21,000 sawa na milioni 50 na za Tanzania. Wanatofautiana katika ibada ni moja, lakini wanatofautiana katika makazi, aina ya usafiri, aina za hoteli za VIP, magari ya kupanda, manistataa yake. Lakini wapo kama alivyosema ndugu yangu kwamba watu wanakwenda kutoka mataifa mengine kwa baskeli, manistataa yao. Wako walisema nataka kwenda kwa gari, walikuja mwaka mmoja, lakini walikwama, kaongozwa na askari jeshi kutoka Tanzania, wakapitishwa, walipita chini ya vikundi vya majeshi mpaka kafikishwa Somali katika kuvuka pale Sudan, wakenda zao wakaingia kule. Ubalozi ulipata shida sana kwamba ilikuwa lazima ubalozi wa Tanzania walikuwa hawalali kuhakikisha raia wa Tanzania walioanza kuja kwa mfumo wa gari wanafika salama. Sasa hii ndio alisema kwamba Sheikh, kama tunataka kuiweka tena ni kuirati, tukatoa taarifa katika hizi nchi za tulikuwa tunazo mabalozi wetu wawe standby kutusaidia ili nao raia kwenda kufanya ibada hiyo wafike kama atakwenda kwa njia ya gari.
Sisi kila watu wakirudi hija tunafanya evaluation, kujitathmini the bitha. Je, mkoa gani Una hali gani na umetoa watu kiasi gani? Kwa hivyo tukaangalia katika suala hilo, pia tukaangalia na ile population, yani idadi ya Waislamu ikoje kulingana na wale watu wanaoenda hija. Kwa hivyo tukagundua kuna mikoa mitatu ambayo alhamdulillah kiuchumi kwa Tanzania iko katika hali nzuri. Nao mmoja wapo ni huu wa Mwanza tulikoko leo, tutaenda na Bukoba pamoja na Kigoma. Lakini tukija kuangalia katika suala la uendaji hija, kwa sababu hija ni nguzo ya tano, lakini inamtaka mtu awe na vipengele vitatu mpaka vitano. Ana afya nzuri, ana mali yake na njia inaweza kumruhusu kuenda na kurudi pamoja na cha kuacha nyumbani. Kwa hivyo tukiangalia katika ukoo wa Mwanza, watu wale wanayo hadhi ile ya kuweza kwenda kutokana na income yao, uchumi wao wa hali moja na hali nyingine.